Kawaida kwamba kila Jumatano tunakuja na sema ile Women Crush Wednesday, Superwoman, wanawake ama mwanamke ambaye amefanya vizuri ama anafanya vizuri, anachipukia kwenye mchezo engo zote, awe kocha, mchezaji, daktari, ambaye tu ni mwanamke lakini anafanya michezo.
Yeah, yes.
Kwa hiyo nikasema leo nikapata nafasi ya kuongea na Rehema Said ambaye mchezaji kwa upande wa walemavu, mchezaji wa tennis ambaye amefanya mazuri na hii ilikuwa ni mara ya tatu anayewakilisha nchi nje ya nchi kwa kushinda mataji makubwa. Kwa hiyo Jumatatu, yes, kwa nikasema pia tupate kidogo muda kuongea naye machache ambayo yako yeye yanamhusu yeye.
Yeah, tulikuwa naye Jumatatu, yes, Rehema.
Safari yake kwa ufupi, alianzia wapi, nini ambacho anakifanya Rehema na nini pia malengo yako. Rehema tuko naye hapa muda si mrefu, atatuambia ameanzia wapi kwa kifupi tu na mpaka kufikia hapa leo hii. Ametoka nchini Poland wiki iliyopita na ushindi kwenye upande wa single wanawake amekuwa mshindi wa kwanza, lakini kwenye upande wa double kwenye Pro Cup Tennis Open amekuwa mshindi wa pili akishindanishwa na Marekani, kwa hiyo amekuwa namba 2 kwenye double na single.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mimi yangu ni hayo tu kwa siku ya leo. Kwa Jumatano hii tunampa maua, tunampa pongezi sisi kama Viwanjani rasmi tena Rehema Said.
Rehema Said. Yeah. Tumpigie kwanza makofi Rehema Said.
Makofi kabla hajaanza kuongea.
Yes, kwa kile ambacho alikifanya Rehema Said ni kitu kikubwa sana. Na tukaangalia kile ambacho amekizungumza wakati anazungumza na Irene Haule kwenye mahojiano yake baada ya kutoka Viwanjani siku ile.
Yes.
Rehema ni mzaliwa wa Iringa, pia ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii mwaka wa pili. Rehema pia ni mwanamichezo kwa mchezo wa wheelchair tennis timu ya taifa. Rehema ni mpambanaji na Rehema nimeanza safari ya michezo nikiwa shuleni, nikiwa form 1 nilianza safari ya michezo pale na safari yangu ilikuwa nzuri kwa kweli, kwa sababu nilionyesha juhudi na kufanikiwa kuingizwa katika timu ya taifa ya wheelchair tennis.
Kuna michezo mingi, kwa nini tennis na kama mingine ulikuwa unacheza ni ipi na ilikawaje mpaka ukafikia kwenye tennis?
Mimi nacheza michezo mingi, nacheza tenesi, nacheza kisahani, nacheza kurusha tufe, lakini nimebezi sana kwenye mchezo wa tenesi kwa sababu ndio mchezo ambao nilianza nao na ndio mchezo ambao nimeupa kipaumbele na ndio mchezo ambao unaniweka mjini, kwa sababu tenesi ndio imekuwa ikinifanya tenesi ndio imenipa jina la leo mimi Rehema kutambulika na kila mtu, kwa sababu ni mchezo ambao una advantage kubwa sana na una mashindano mengi ambao unaweza kufanya kwa mwaka hata mara 100 hata mara 10. Mimi nikiwa shule, mimi kwa sababu niko pale chuo cha ustawi wa jamii, ninakaa pale pale shule. Kwa hiyo ndani ya wiki ya masomo mimi huwa sifanyi mazoezi, mazoezi nafanya Jumamosi na Jumapili nikiwa shule, lakini nikiwa nyumbani mazoezi huwa nafanya kila siku, kila siku, kwa wiki hata mara 4 mara 5. Kwa hiyo muda wangu na masomo ni ratiba ambayo nimejiwekea, kwa sababu muda wa masomo mimi huwa niko darasani muda wote, na siku ya weekend ndio huwa nafanya mazoezi kwa ajili ya michezo. Kwanza namshukuru Mungu nilipofika pale chuo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye wala si nasema mimi ni mtu ambaye wala sichukulii vitu poa. Kwa hiyo huwa mimi si mtu anacheka afanye vipi, huwa mimi na concentrate na mambo yangu. Kwa hiyo ugumu wa pale chuo ni kwanza ni mara yangu ya kwanza kufika pale chuo nilikuwa nina hofu kwanza, wanafunzi walikuwa ni wengi, alafu katika darasa ambalo ninasoma mtu mwenye ulemavu nilikuwa ni peke yangu. Kwa hiyo ilinipa changamoto kidogo, kwa sababu nikasema nitaweza kweli mimi kusoma, kwa sababu nyuma nilipotoka nilikuwa nasoma na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nilipofika chuo nikajikuta darasa zima mimi ndio peke yangu mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia darasa ambalo niliokuwa nalo walikuwa pamoja na mimi, sikupata changamoto yoyote katika masomo, kwa sababu pale mazingira pia ni rafiki kwa watu wenye ulemavu. Na pia changamoto nyingine labda kutoka chuo kwenda kwenye mazoezi, kwa sababu pale chuo hakuna kiwanja cha kufanyia mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa natoka chuo napanda daladala kwenda Gymkhana kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo ambayo ilinifanya nione ugumu katika kufanya mazoezi. Hiyo changamoto haiwezi yaani kwa sasa bado sijaivuka, kwa sababu bado nakabiliana nayo, kwa sababu siwezi kwenda popote, lazima nipande daladala kwa sababu sina usafiri wowote. Kwa hiyo daladala ndio usafiri wangu, na saa ingine napanda bodaboda, saa ingine bajaji, lakini unajua usafiri wa bodaboda na bajaji ni usafiri wa bei ghali.
Kwa hiyo ili kurahisisha gharama huwa napanda daladala mpaka sehemu yangu ya mazoezi. Mchezaji wa kwanza wa kike ni Serena Williams, kwa sababu nimekuwa nikimsikia tangu niko mdogo, na nilipoanza kucheza tenesi nikasema na mimi nataka kuwa kama Serena Williams, kwa sababu yeye amekuwa akifanya vizuri zaidi duniani, kwa sababu hajawahi kufanya vibaya. Hata tangu nimeanza kumfuatilia amekuwa akishinda mashindano mengi sana duniani. Na mchezaji wa pili wa kiume ni Djokovic. Kwa hiyo yeye pia ni mchezaji mzuri, pia anatuinspire sana wachezaji wote kwa kujituma uwanjani, kujituma katika kufanya kazi. Huwa nampenda kumsikiliza sana kwa sababu ana akademiki yake ya watoto ambayo anapenda kuongea nao sana na kuwaelimisha kuwa michezo ipo na michezo ni biashara. Kwa hiyo kama umeamua kufanya michezo, fanya kwa moyo wako mmoja bila kuwa na kipingamizi na mtu. Kwanza napenda kuwaambia wanawake wenzangu kuwa na ulemavu kwanza sio changamoto kubwa ambayo itakufanya wewe kutokufikia malengo yako. Na washauri sana walemavu, wasichana au wanawake wenye ulemavu wanaonisikia leo hii waweze kukabiliana na changamoto zao, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha ya binadamu, na pia wasijione wao hawawezi kufanya chochote, waamini kile wanachokiweza. Kama umepata nafasi ya kusoma, soma. Kama una nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi. Usisikilize maneno ya watu kuwa kama hauwezi kufanya chochote, wewe unaweza. Na kama ukiangalia mimi ni mwanafunzi nasoma, tena nasoma chuo, na pia ni mwanamichezo ambaye nafanya vizuri Tanzania pia na Afrika Mashariki. Pia nafanya kazi zangu mwenyewe za nyumbani, mimi nafua mwenyewe, nasaidia watoto wadogo zangu. Kwa hiyo wadogo zangu pia wanajivunia kuwa na mimi. Kwa hiyo mimi naweza naachiwa nyumba na kaa nayo na hakuna shida yoyote. Kwa hiyo wasichana wenzangu, wanawake wenye ulemavu wapambane, maisha ni kupambana, wasijione wanyonge. Ulemavu ni sehemu tu ya maisha. Kwa hiyo watumie ulemavu wao kuonyesha kuwa wanaweza katika jamii. Moment ambayo nimepitia ni ya zamani, lakini wakati niko mdogo, kwanza wakati nakuwa nilikuwa najua mimi peke yangu ndio mwenye ulemavu, yaani kumuona mtu mwingine mwenye ulemavu ilikuwa ni changamoto kwangu. Kwa hiyo ile mtaani watu wanapokuja, wanakutembea, unavyoongea, kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto kwa sababu nilikuwa naona hiki kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa kwenye sehemu ya watu, kama nikiwa nyumbani, mtu akija mgeni maybe, akija mgeni yaani kama sijamzoea, naweza nisiinuke hapo nilipokaa mpaka aondoke. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu. Pia shuleni, kwa sababu mimi nilianza kusoma shule ya kawaida ya kwenda na kurudi ya mchanganyiko. Kwa hiyo katika shule nilikuwa nasoma nilikuwa mlemavu peke yangu. Kwa hiyo ilinipa changamoto sana kwa wanafunzi, kwa sababu wote ni watoto, na watoto wanajua hawajui chochote, wanachokifanya kwao wanajua kwao chochote ni sawa. Kwa hiyo nilikuwa napitia changamoto kupitia kwa wanafunzi wenzangu wakiwa wananiiga na kutembea, wengine wananiiga na kuongea. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Nyingine, changamoto nyingine wakati nakuwa, unakutana na watu, mtu anakwambia huyu hawezi kufanya chochote, yaani mtu anakwambia huyu, mimi nataka kusoma, mtu anakwambia huyu hawezi kufika popote. Kwa hiyo juhudi zangu na kupambana ndio zimefanya watu wote waamini kwamba mimi naweza mpaka kufika hapa chuo, kwa kuwa mimi ndio naweza, yaani nimepambana mwenyewe kuwaaminisha watu kuwa watu wenye ulemavu wanaweza kufanya chochote, wanaweza kusoma, wanaweza kufanya michezo na wanaweza kuwa na familia kama watu wengine. Watu ambao wamenisapoti mimi mpaka leo kufika hapa, kwanza nishukuru sana familia yangu, hasa bibi yangu, kwa sababu wamekuwa pamoja na mimi tangu nilikuwa mdogo, wamekuwa wakinichukulia kama mtu mwingine. Kwa hiyo wamekuwa wananipa majukumu kama watu wengine, na kwa maana imenipa nafasi ya mimi kupambana kuonekana kama watu wengine. Kwa hiyo bibi yangu namshukuru sana kwa sababu yeye amekuwa akinipambania kwa nafasi zozote, kunipeleka shule nzuri kusoma, kutaka kile ninachotaka ananipa, Kukubali mimi kwenda kwenye michezo, yeye pia ndo ameruhusu. Kwa hiyo familia yangu kwa ujumla imekuwa pamoja na mimi tangu nimeanza michezo, tangu nimeanza kusoma. Naishukuru sana na ipo pamoja nami mpaka leo. Hata nikisema kitu wao, mimi ndo nimekuwa mshauri wao pia kwao. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia shuleni nawashukuru pia walimu, kwa sababu walimu pia wamekuwa pamoja na mimi, wamekuwa wakini-inspire sana kuni-encourage kufanya vitu mbalimbali na kunifanya leo hii mimi naweza kufanya chochote, kwa sababu kama unavyojua walimu huwa wao wanachukulia kila kitu ni kirahisi. Kwa hiyo kupitia wao pia wamenifanya niwe mkakamavu. Malengo yangu makubwa kwanza kwenye elimu, nataka kuwa mwana ustawi wa jamii, afisa ustawi wa jamii, ili kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu, watoto, wanawake pamoja na wazee, kwa sababu hili kundi limekuwa na changamoto kubwa sana, hasa upande wa watu wenye ulemavu. Wamekuwa wanapata sapoti ndogo sana katika kukabiliwa na matatizo. Wamekuwa watoto wakifukuziwa ndani, wamekuwa watoto hawapelekwi mashuleni, wamekuwa wakinyanyasika. Kwa hiyo mimi nikifanikiwa kumaliza hii shule na kupata kazi au aidha kutopata kazi, nitakuwa nafanya kazi kwa ajili ya watu wenye ulemavu na kwa watoto na wanawake, ili kuhakikisha wanapata haki zao kwa namna yoyote ile, ili kuweza kuondokana na hii hali ya unyanyapaaji kwa watoto wenye ulemavu au wanawake wanaonyanyasika au watoto wanaofanyiwa ukatili. Kwa hiyo nina imani ninaweza kufikia malengo kwa hicho, kwa kitu ambacho nasomea. Mimi napenda muziki, napenda sana muziki kwa sababu muziki unanifanya nakuwa na furaha muda wote. Napenda kucheza, napenda kupika, napenda kufanya kazi za nyumbani, napenda kukaa na watoto, kukaa nao, kuongea nao, kucheza. Kingine pia napenda kusoma vitabu vya hadithi. Kwanza nashukuru kwanza kwa juhudi za mama yetu, Mama Samia Suluhu. Nilishapata nafasi ya kula naye chakula kwa pamoja pale Ikulu, lakini sijapata nafasi ya kuongea naye. Kwa hiyo kama nikipata nafasi, kwanza nitamuomba sana aweze kusapoti sisi watu wenye ulemavu, hasa huu mchezo wetu wa wheelchair tennis, kwa sababu ukiangalia katika michezo yote sisi watu wenye wa wheelchair tennis ni tunafanya vizuri zaidi kushinda michezo mingine. Kwa hiyo nitamuomba sana mama awekeze sana upande wetu na kutupa vifaa vya michezo, kwa sababu vifaa vyetu kama unavyoviona sio vizuri ukilinganisha na vya wenzetu. Vifaa vyetu vimechoka na ni vya zamani sana, lakini ukienda kwenye nchi za wenzetu wanakuwa na vifaa vizuri mpaka unaogopa, unasema mimi nitaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kwa sababu unakuwa unamwamini Mungu unafanya vizuri, lakini ukiangalia kiukweli zaidi vifaa vyetu ni vibovu sana. Kwa hiyo tunahitaji sana ma wheelchair. Ma wheelchair tukipata itatufanya tufanye vizuri zaidi. Pia tunahitaji usafiri. Sisi kama timu ya wheelchair tennis hatuna usafiri, pia viwanja hakuna. Kwa hiyo tunapata tabu ya kufanya mazoezi, kwa sababu tunapofanya mazoezi utakuta mpaka upate kiwanja kimoja au viwili. Kwa hiyo hatuna viwanja permanent kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo tunapata viwanja, vifaa vya michezo na sapoti ya kuweza kutupeleka kwenye mashindano mbalimbali, kwa sababu sapoti ni ndogo sana, na tunapambana kwa uwezo wetu, kupambana kuhangaika kupata sponsor, lakini mpaka mwisho unapata sponsor anaondoka mchezaji mmoja au wawili. Kwa hiyo kama mama ninamuomba sana siku moja atutembelee, atusikilize shida zetu, tuweze kumwambia, kwa sababu tunatamani kufika mbali zaidi. Neno la mwisho napenda kuwashukuru sana media, kwa sababu media ndio zinafanya sisi tunaonekana na tunatambulika kwa urahisi. Pia niwashukuru sana Watanzania kwa sababu nao pia wamekuwa pamoja na sisi. Wengine wamekuwa hawezi kukupa kile unachohitaji, lakini maneno yake yanakupa moyo. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Naam, huyu ni Rehema Said, ni mwanamichezo kwa upande wa wheelchair tennis. Tulizungumza naye hapa Jumatatu wakati akitokea Poland kwenye mashindano ya kimataifa ambayo alienda kushiriki huko, na alikuja hapa na tuzo tatu tulizishuhudia wote hapa Viwanjani. Mengi sana amezungumza.